Nitakupiga. Kaa chini.
Ah, wewe, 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 wewe. Hello my everywhere people, thank you for tuning in once again. Yes, tumetulia hapa na mabwana wenzangu hapa kidogo, tumekaa kiasi kwa sababu ya nini? Imebidi kwanza nikae niulize maswali mawili matatu kwa sababu wamekuwa wana haraka ya kuondoka na mimi kakuwa sina client ambaye mwingine alikuwa anaingia hapa kwa saizi. So katika ile discussion yetu ikabidi tuka discuss vitu viwili vitatu na tuka have lunch pamoja at least. Acha niulize mzee, lunch imekuwa namna gani?
Ilikuwa poa.
Mzee, at least utaenda ukisema hujakula kitu huku, si ndio?
Enyewe.
Si ndio? Eh?
Juu rafiki yangu alifanya kuniharakisha.
Okay. Hiyo ni mzuri.
Eh.
Baba Mwangi, umesema kabla muondoke ungetaka kuongelesha mzee kidogo, umwambie vitu viwili vitatu, na ndio maana nimewasha kamera.
Yes.
Hebu karibu.
Asante bwana director.
Yes.
Sasa dad, kuna mambo mingi sana dad, mimi sijakuambia.
Yes.
Hiyo tu ni ile tu nimekuhighlightia of what has happening pale kwa nyumba.
Yeah.
Dad, mimi pale sina amani. Niko na stress. Hata siwezi nikakwambia the last time nililala ni usingizi tamu ama nililala poa ilikuwa ni lini. Cause ya stress.
Ya shida.
Okay, you imagine sometimes nikitoka kazini nafika late na I do communicate with them, nampigia simu namwambia nĩngũcererwo kuma wĩra-inĩ, na nĩ ta rĩu hĩndĩ ndokĩte ngiuma wĩra-inĩ ngatũngana nake thaa 4 cia ũtukũ, naona nguo ĩrĩa ekĩrĩte rĩ, ona wĩ ta mũthuri ndari no ũkũmaka. Na wakati alikuja jioni kumuuliza dad, mama Mwangi, umetoka wapi masaa, yani anajua ukijua ufanye. And again mom ndiye anamsupport with everything pale nyumbani, mom ndiye anamsupport. Kuna time mtoto alikuwa mgonjwa na alipelekwa, yani hata hosi yenyewe kupelekwa, wanangoja ati mpaka nitoke kazini nikuje nipeleke mtoto hosi. Kuuliza mamake yako wapi, mama mtoto yuko wapi, ati ananiambia ati ametoka. Imagine anaacha mtoto mgonjwa anaenda shughuli zake. And sorry to say this dad, nilichukua simu ya my wife. 'Cause hiyo simu kama vile nilikuwa nimekuambia kuna secret ambao walikuwa wanaongelelea pale na mama. Sasa imebidi tu nikae nayo simu mpaka ukuje at least dad, kwa sababu mimi sielewi, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Ukiwa nikitafuta huu mzee ni juu dad, naumia. Naumia pale nyumbani. Na mimi sitaki kukaa na mama tena kwangu. Kwangu sitaki akae tena sababu the more anaendelea kukaa pale. Kuna siku dadi nimekuja asubuhi nataka kuoga. Unajua saa sisi wazee asubuhi tunataka kufanya ile practice. Sasa natoka tu na nguo za kawaida. Unaona unatoka shower and then yani kuoga alafu unapatana na mam kwa nyumba.
Ni aibu.
Imagine aibu kama hizo. Sasa mimi nafikiria mama amelala kumbe naye ako sitting. Sasa mimi nafikiria ile masaa yangu ya kwenda warm up nje kidogo atidi kabla niingie job. Unapatana na yeye, yani ile tu mnamstukia na vile sielewi da. Sielewi dad. Sasa mimi sijui utanisaidia aje, but kwangu hao watu especially mom nampenda, nataka akuje kunivisit kutembelea wajukuu, lakini hapo kukaa kwangu hiyo sitakubali dada.
Hata mimi sitaki akae, anafaa atembee halafu arudi nyumbani, lakini ngoja wakuje watuambie sababu ilitokea wapi.
Sasa unaona kama atakuja, unaona vile ametoka dada, unaona vile atakuja na vile ametoka.
Atakuja, Atakuja.
Atakuja na mimi siwezi ngoja ati mpaka hiyo masaa sababu ya job. Nafaa nilale nipumzike ndio kesho niende job.
Sasa.
Sasa wewe kama uko na mzee nikuulize bwana director. Yaani kama uko na bibi, unaweza furahia mamako akuja kukaa kwa nyumba? Hiyo si kwangu.
Okay, kwa upande wangu
Wauliza nini mama amefanya? Nini mama amefanya nakuja hadi akilianga?
Hey, hey,
Sasa unaniuliza nini?
Umefanya nini mama yangu?
Si
Wewe kaa chini.
Nakuuliza unafanya nini mama yangu?
ametoka hapa, si ametoka hapa kama ana
Wewe kaa chini.
Mnachapa mama yangu juu ya
Hebu
Wewe kaa chini.
nini?
muulize kama ni kulia analia ama ni kujifanya anajifanya.
Si ameniambia mmemchapa.
Umetoka wapi? Kwani kuna
Umepigwa na nani?
Si ameniambia mmemchapa.
Kuna shamba?
Umepigwa na nani?
Kuna shamba anatoka kulima.
Wakaniangusha chini.
Wewe kaa chini kwanza hapa.
Mmemfanyia nini? Mmemfanyia nini?
Umepigwa na
Sikae chini
Kanja kaa chini hapa.
nani?
hadi mniambie mmemfanyia nini?
Wewe kaa chini kwanza.
Huyu ni kujifanya anajifanya. Hebu angalia kama anatoa machozi.
Huyu ni kujifanya.
Huyu ni kujifanya anajifanya.
Anajifanya hata wewe ni mtu wa kukaa hapo unasema
Kujifanya anajifanya.
Huyu ni kujifanya anajifanya.
Haya, anajifanya kwa nini?
Achana na mama yangu.
Wacha nimchape asikie uchungu.
Acha usijaribu kumchapa, achana na mama yangu.
Wewe kaa
Sasa hizi aibu gani unaniletea?
Nimesema kama utamchapa nipitie kwanza.
Unasema umepigwa, umepigwa na nani mama?
Nimesema hamtamchapa tena.
Wewe kaa chini pale.
Mnamchapia kwa nyumba yangu kwa nini?
Kwa nini?
Hajapigwa na mtu.
Hebu kabisa hapa.
Huyu ni kujifanya anajifanya.
Wamenichapa wakaniangusha, hata
Si ati
Hajachapwa na mtu.
siwezi kutembea.
mmemvunja mguu.
Wewe wacha.
Si ati mmemvunja mguu.
Ameumia wapi? Mama umeumia wapi?
Wacha. Wewe ni kukutetea unamtetea hapa.
Ah, we nyamaza wewe, wacha kuniongelesha.
Ama ni kuolewa unaolewa?
Si ati ninamtetea lakini mbona
Ni mimi nakuuliza, ni kuolewa unaolewa hapa ama ni jengo ulijenga?
Dadi, dadi, unawezaje kaa chini ugojee hadi mwambie nani anachapa mama yangu.
Wewe kaa chini, kaa chini pale. Kaa chini hapa. Hata nitamchapa tena.
Usijaribu kumchapia kwa hii nyumba.
Kwa nini?
Muende mkachapanie huko ushago lakini si hapa.
Kwako hata kalala.
Hamtamchapia kwa nyumba. Nimesema hamtamchapia kwa nyumba yangu.
Kwako hata lala. Leo hata lala kwako.
Nimesema hamtamchapia kwa nyumba yangu na unasimama hapa ati alafu mnachapa mama yangu.
Huyu.
Kwani
Wewe niambie kama
Hajapigwa
mnanga akili, hamna
wewe
na mtu.
akili nzuri.
niambie kama ni kujenga ulijenga.
Hata kama sijajenga, mnawezaje kuja kumchapia kwa nyumba yangu?
Mlikuja kumtawala?
Haya, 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 kila mtu atulie kwanza, tusikie nani wala ametoka wapi.
Ulikuja utawala baba Mwangi? Kwani wewe unakaaje? Ni vile unafundishwa na mama yako
Haya, tafadhali,
Sasa mama umekuja hapa kudanganya?
ndio anakaa kwako.
naomba, naomba, naomba silence, naomba tu.
We, hebu nyamaza wewe kabisa.
Huwezi ona aibu ukiweka mama yako hapo na sio si nyumba unakodesha.
Si ati ni mambo na aibu. Si pia kwa mama, kwa mtoto wake.
Ni kwako niko, nimekukalia wewe.
Unanikalia.
Haya, ni sawa madam, madam.
Washa nikuambie.
Mimi usiniongeleshe.
Kwetu
Mzee, nipe dakika moja niongee tafadhali. Tafadhali, nashukuru sana kwa hilo. Madam, karibu sana. Naona umejikaribisha hata hujasema kitu. Umekuja na vurugu na vita, ni kama uko tu nje.
Ni kwa sababu wanawezaje chapia mama yangu kwa nyumba yangu?
Eh. Na
Amepigwa na nani?
Hakuna mtu ako na right za kuchapa madhi.
now yes.
Wamenichapa wakaniangusha chini, wakaniinua mpaka juu.
Oh.
I wish ningekuwa hapa we.
Sema mimi, sema mimi.
Ni kama
Mimi ndio namchapa.
Hata ukinyang'anya naweza piga mama.
Sasa niulize.
Hata ukinyang'anya naweza piga mama.
sitaki kujua ni nani amemchapa.
Huwezi ona aibu
Okay, madam, according to vile ulikuwa hapa haya haya.
ukirusha bwana yako mbele yangu.
Ulisema kwamba ulimwacha kwa nyumba. Nikicalculate distance ya kutoka hapa mpaka kwa nyumba yenu, haezi kuwa amefika hapa kwa saa hii.
Na nikipiga simu ulikuwa wapi?
Unaona?
Si ulibeba ya simu yangu?
Sasa ni maswali gani wanatuuliza hawa?
Na ile simu ndogo ulikuwa nayo iko wapi?
Mnatuuliza maswali zinakaa aje?
Ishazima.
Simu imezima.
Ah ah, wewe nakuuliza.
Mnatuuliza maswali zinakaa aje?
Wewe wacha nyamaza.
Sinyamazi.
Tukue na mtu mmoja anaongea na tuongee to make sense.
Hivyo ndivyo wanafanyanga wakati wameenda huko nje.
Ulitoka nyumbani ukuja utawale kwa mwenyewe.
Huwa anaficha, huwa anafichana. Kwa nyumba haikukaliki.
Una aibu wewe.
Hakuna kitu anaficha. Kitu yenye ni makosa hapa ninauliza,
Dakika ngapi ametoka hapa?
Ndũkĩigue thoni.
umemchapia nini? Hiyo ndio swali.
Ni mimi nimemchapa, hebu muulize kama nimemchapa.
Mngenigoja mimi mwenyewe mnichape, lakini si kuchapa madhi.
Mm.
Si kuchapa madhi.
Amekwambia amechapwa.
Eh, amechapa hadi mguu hawezi kutembea vizuri. Imekuja kama nimemshikilia.
Huku ni kujifanya amebuka na huko kwa mtaro.
Ni kujifanya anajifanya.
Nikajua umemgonga kwanza wewe.
Hata mimi nikikaa naweza piga na usini point.
Sasa hivyo unarukisha hiyo mdomo.
Point kabisa.
Hapo udireti uhuraga muthuri guo.
Unadhani baba huyu hata anichapangi? Unadhani anichapangi? Wewe unaona tu venye anachapa madhi, unadhani anichapangi?
Wewe unatoka kwa wewe unawachaga hata mtoto kwa nyumba akiwa mgonjwa na huwezi mpeleka hospitali.
Nauliza unadhani hata
Ulimwona akimwacha?
Wewe.
Ulimwona akimwacha?
Wewe wakati uliulizwa hapa hali huyu wako ulisema nini?
Ulikuwa nikiulizwa?
Ulisema nini?
Ulikuwa nikiulizwa unatoa mambo za uongo hapa alafu unaanza kutuambia nini?
Mimi wewe wacha ni kwa uongo nini?
Lakini unajua dadi atakufanya ufai kutetesha mama mbele ya huyu.
Ndakwĩrwo we thikĩrĩria thikĩrĩria ngwĩre nokire kwene mũtigwathana ndĩ muoyo na wĩcirie mũno kana ũkũrũmĩrĩra nyũkwa.
Ndũgĩkũrumwo ndũthane.
Wĩcirie mũno kana ũkũrũmĩrĩra nyũkwa.
Lakini dadi si hivyo. Kwani unasaidi na huyu baba?
We nyamaza, kwa nini unamrusha mkono nikiwa mbele yako kunionyesha unapiganaga?
Usinyamaze, pigania haki yako. Pigania haki yako.
Si ati ni hivyo dadi,
Usinyamaze.
Haki gani mama?
lakini pia yeye ananichapanga ni venye sijai kuja
We nyamaza.
Ni haki gani unamwambia
Eh.
kuripoti. Yeye ni
apiganie?
We nyamaza, usiniulize swali.
mzuri anakuja kuripoti.
Eh.
Kwangu anatoa haki.
Tena unafaa kunisupport ama unafaa kunisupport mimi?
Ni haki gani anaitisha kwangu?
Wajua wewe
Mimi ni mtoto wako, unafaa kunisupport lakini si kusupport mwenye si wako.
siwezi support we huyu ukiwa na yeye kwa nyumba.
Yaani mimi baba anichapange, mimi nauliziwa na
Mliolewa nyinyi wawili?
Mimi ni mama yake.
Mliolewa mliolewa nyinyi wawili?
neighbors alafu huwezi niulizia.
Mimi ni mama yake, unanisikia? Mimi ni mama yake.
Na kwa huyu unafanya nini?
Ni kwa msichana wangu.
Mchana wako.
Eh.
Ni mimi nilikuwa nimemuita kuja nikalishe.
Munataka muolewe nyinyi wawili?
Uliniuliza akuje kama anakuja?
Hatuolewi wawili.
Uliniuliza?
Ni na unaendea kwake kukaa kulala naye awe akilala wapi?
Eh, lakini niko kwake. Nitalala na nitakaa.
Kwa nini hamuna aibu?
Ulikuwa umekuja kunichukua? Ona kaka baba kalikuja na venye kuna baridi.
Ni mpaka nikuchukue, kwani wewe ni wa nani?
Siendi.
Pepo.
Lakini unajua baba,
Siendi.
Leo hutalala huko
haifai kuwa hivyo.
Wapi?
nikiwa uhai, nitaenda na wewe, na kama sio hivyo
Ona huyu mwanaume venye anasema. Mm.
muende kule mtaenda.
Lakini unajua dadi, hufai kusaidi na watu wenye si wa familia. Mimi ni mtoto wako, huyu ni bibi
Tangu nikuoe
Mama yako anafanya
yangu.
umekuja my family.
nini kwako na uliolewa?
Tangu nikuoe we are one family.
Lakini baba, wacha nikuulize, hata hujasikiza side yangu, umemsikiza yeye mwenyewe, si unafaa kunisikiza alafu ndio uongee?
Akawasha kwake.
Sasa umemsikiza, mimi huwezi nisikiza, na mimi ndiye mtoto wako.
Ni kuniaibisha, kurusha mkono mbele, kupiga ati Mungu unataka.
Si ati nakuaibisha. Hata yeye baba ananichapanga saa zenye huyu.
Ndio anafanya kutoa watoto kwa nyumba.
Last ulipigwa lini? Nimekuchapa lini?
Alikuja ukae awe akikaa na watoto na yeye anaenda kusurura.
Wewe kwa nini umeitikia kutoka ushago kuja kurushiwa mikono hapa?
Nani?
Wewe.
Mimi kukupiga hata kukupiga inaweza piga
Nimemuita akuja asuluhishe shida zenye ziko.
Hapana, hautachapa
shaitani.
Wacha apigwe, hata wewe nitakupiga.
mzee. Ah ah.
Kaa chini.
Hautachapa.
Ah, wewe, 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 wewe.
Usichape mtoto wangu.
Ah,
Hautachapa.
Wewe kwenda kabisa.
sasa hii imekuwa nini?
Kwendeni.
Hautamchapa.
Mnakuja kunionyesha nini hapa? Kwangu
Hata nyinyi
Wacheni
sitakaa na amani.
fuatisheni, fuatisheni, simkae basi na
madharau.
Kwangu sitakaa na amani.
baba kwa nyumba, simkae na baba kwa nyumba, simkae na baba kwa nyumba, lakini narudi kwa nyumba yangu.
Mtaenda nyinyi wote huko hamtakuja. Kwendeni huko na mamako hapa usirudi.
Lazima nirudi
Hapa kwangu
Mamu
kukuja simu yangu.
usirudi.
kuja, mamu kuja.
Hii ni nyumba yangu.
Dad wachana, unamuita wa nini?
Hii ni unaniambia niingie kwa nini mmeshafukuza mama?
Wacha waende na mama. Achana na yeye dad.
Mmeshafukuza mama, nitaenda na mama yangu.
We ni mtoto wangu.
Maadhi usiende na kuja saa hii.
Hapana, mimi nakwambia kaa chini hapa.
Hapana, hapana baba.
Ikara thĩ haha.
Huwezi niambia nikae chini na mmefukuza hadi mama. Hamwezi niambia nikae
Si uende na yeye basi.
Ikara thĩ haha ũyũ.
Unaniambia nikae chini tuongelele.
Hata wewe kwenda huko.
Tunaongelelea nini? Nitakaa juu ya respect yako lakini si juu ya huyu.
Basi kaa.
Nitakaa juu ya huyu.
Namwambia akae wa nini dad?
Lakini mama usiende mbali, nitarudi.
Wacha akae.
Namwambia akae wa nini?
Wacha akae hapa. Wacha akae pahali pake. Kaa hapa mama wako atakuja hapa.
Anaweza sikai karibu na yeye, nakaa hapa.
Sawa.
We, kuja, kuja tuende.
Niambie.
Kwani unafanya nini huko?
Niambie.
Mamu nigoje, natoka saa hii.
Kuja tuende.
Nieleze mamu kwako ama maitũguo ekaga atĩa gwaku?
Ni mimi nilimuita kuja nikalishe. Tena alikuwa mgonjwa nikampeleka hosi.
Au kalishe. Ati?
Alikuwa mgonjwa nikampeleka hosi.
Na rĩrĩa ahonire rĩ,
Kuja tuende.
Hapana, ngoja
Kuja tuende.
ndũngĩamũheire rĩrĩa ahonire
nisikie venye anasema ndio nijue nini yenye
Sasa unakuja
rĩrĩa ahonire rĩ,
ananiambia.
kuambiwa nini hapa?
Ah, wacha mama kwanza nisikize venye baba anasema.
rĩrĩa ahonire ndũngĩamũheire tigiti oke.
Sawa basi utanipata nje.
Tondũ we nĩngũnengerete tigiti maita merĩ ũnengere mami rĩ, mbeca cithiaga kũ?
Nakuja, usiende sana. Ni ndiũĩ.
Na nĩ akũneaga.
Dad, ũguo nĩguo anjaragĩria.
Lakini baba, umekuja hapa tuniongelelea
Niwe wathanaga gwaku kana nĩ gwathwo gwathagwo?
ndetĩkagĩra njarie.
Ndikũheaga time ya kwaria, my dear. Mama Mwangi, mbona unaongea uongo? Si useme ukweli.
Hakuna uongo naongea.
Tangu mama akuja kwa nyumba ndio shida ilianza.
Saa hii umefanya baba yangu mwenye, mzazi akae ni kama mimi mwenyewe aniamini. Si hivyo ndivyo ulikuwa unataka?
Dad, okay, ni sawa.
Si umepata chenye ulikuwa unataka na ni vizuri umefanya hivyo.
Dad, anasema nimekuambia kitu. Hebu muulize, ona nguo zenye natembea nazo usiku. Ona nguo zenye natembea nazo usiku.
Kotoĩ Ngai we.
Na
Mũndũ wĩna gwake.
Na wĩre ndari thaa 7 cia ũtukũ ũthiaga kũ?
hakuna mahali naendanga.
Na unatakanga ukienda wapi?
Nĩ ũtigagĩra maitũguo kĩrĩa cia mwana ũgathiĩ na woka worio akorio ũrĩa ekuga egwĩka.
Lakini dadi, mimi sikuangi nimeenda, lakini huyu anaweza kuambia nilikuwa nimeenda, na ndio maana nimekwambia unisikize kwanza kabla ujaji. Mimi hakuna mahali naendanga, mimi nakuanga hapa kila time.
Last time nikiuliza mama aliniambia unaendaga chama. Ati unaenda Kamaretha usiku dad.
Ni si hiyo time moja tu, kwani kuna time nyingine nimetoka?
Friday na Saturday. O utuku o muthenya o Friday na Saturday. Ati marathiĩ anga ciama anga cia nakũ cia ngoma.
Baba, mimi sitakaa hapa tuongelelee hii maneno.
Ndĩrenda gũkwĩra ũũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa.
Nimesema sitakaa hapa tuniongelee
Ndakwĩra atĩrĩrĩ
Dad, kama hataki kukaa
na kama
mwana wakwa.
dad, wacha naye aende.
hapana.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa na ũnjigue.
Hata mimi nimechoka, kama hataki kukaa na mimi, wacha aende.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ.
Baba, mimi sitakaa hapa tuongelelee maneno yangu. Kama hakuna kitu kingine mnaongelelea, mimi afadhali nitoke niende.
Okay, madam, madam.
Ingĩkĩaga kwaria ke gũkũ
Afadhali nitoke
Ona,
njũkire nĩ ũndũ waũ?
niende.
nisikilize, nisikilize.
Hapana, hapana. Kama huwezi nisikiza, mimi natoka niende.
Ukiweza sikiliza mzee kidogo, basi msikilize kwa sababu ni baba yako, mpe heshima yake.
Hai.
Msikilize kwanza kwa sababu yeye ndo amesema ubaki. Si umeona? Si umeona?
Nampea heshima lakini anipei nafasi.
Haya, wacha akupee nafasi basi, ongea, muongeleshe basi.
Ndũkĩhe ũhoro kĩrĩa mũranagia na na niĩ ngwenda ũnjĩre ma gĩkĩ maitũ gwĩkaga gwaku rĩ nĩ kĩ nyũmba ya Cingu nena gwake
Naomba muongee Kiswahili tafadhali mzee, ili tuweze kuelewana.
we mamu ana mamu wanyu ekaga atĩa anakaaga kwako ukifanya nini mwaka na na kwake.
Na dadi, hebu muulize ni secret gani wako nayo kati ya Mwangi? Ni secret gani wanasema?
Hakuna secret yenye iko. We kama kuna secret unajua si useme. Hakuna secret yenye iko hapo.
Si nilisoma message kwa mama kwa
Mwangi ni wa huyu ama ni wa mtu mwingine?
Mwangi ni wake. Nani amesema si wake?
Na secret hiyo ilikujia wapi?
Hakuna secret iko hapo baba.
simu mama amesema ama nitasema secret.
Dadi iko hivi. Hakuna secret niko nayo na hakuna kitu ninaficha. Hiyo tu ndio ninajua.
Kama hakuna secret, ninafanya kukuomba kama mtoto wangu kwa ajili ya leo. Sitaki mama yako akae kwako, ni akae kwake.
Lakini dadi atakosaje kukuja kunitembelea na anakuja kwangu?
Kutembea ni sawa, anaweza kuja kutembea, lakini si kuja kuishi.
Kutembea ni kawaida, si kuja kuishi. Analala siku mbili tatu kwa nyumba ya siku rumu Nairobi, akifanya nini? Huwezi fikiria hata wewe, si umesoma?
Sikatai dadi.
Kama hukatai na kuomba kwa ajili ya leo, sitaki akae kwako, lakini kukuja akujage akirudi kwake.
Lakini mtasemaje mama asikuje kwangu na ni kwa nyumba ya mtoto wake?
Mimi sikatai, sikukaa kutembea.
Kutembea mama anaweza kuja kutembea, lakini si kuja kuishi kwangu.
We, nyamaza, sio wewe nimeongelesha, naongea na dadi.
Dadi, unasikia? Hiyo hata umuongelesha hawezi badilika.
Lakini kuna vile unafaa kuongelesha bwana yako na heshima tafadhali.
Hana heshima kwangu dadi, hana
Uwe ukionyesha
Hana heshima, hata yeye ananga heshima.
heshima hata kidogo. Ni nini sasa kufanyia kitu baya?
Sasa sahii unaambia dadi kuna kitu nafichanga kuhusu Mwangi. Ni nini hiyo nafichanga kuhusu Mwangi?
Lakini si tulipata message.
Mimi naongea tulikuwa
ni
Hakuna secret
na
message
kama hiyo iko.
ilipatikana It's
kwa
Hakuna secret
message.
simu
iko, hakuna secret iko.
Niko na hiyo simu, si nitakuja nayo.
Hakuna secret iko.
Hmm? Ni nini ulikuwa unaficha katika okay, mzee?
eh?
Yule huyu msichana wako tulipata yeye na mamake wanaongea. In fact wanatishiana maisha wenyewe kwa wenyewe. Uongo baba Mwangi?
Kweli?
Hakuna kitu kama hiyo.
Yeah?
Kweli?
Hakuna kitu madhi alikuwa ananiambia tufiche.
Anamwambia ukinifukuza niende nyumbani na mimi nitasema secret yenye iko katikati ya mimi na Mwangi.
Na Mwangi
Eh, wewe na Mwangi. So
Hakuna secret yenye iko. Hiyo tu ndio kitu yenye ninasema hakuna secret yenye iko. Lakini kama
iko
kwa message iko, kwa message iko,
hamtaki kuniamini ni sawa juu sasa nitafanya nini? Dadi siwezi jua niwaambie hakuna secret.
na mimi nakuomba umekubali mama arudi nyumbani.
Nitashinda saa ngapi nikikwambia hakuna secret? Lakini dadi au niamini, unaamini huyu lakini uniamini mimi. Mimi ni mtoto wako.
Ninafanya kukuomba,
Na si useme ukweli.
Hakuna ukweli iko hapo. Hakuna secret
Mbona uniheshimu?
ninafanya kukuomba, ninafanya kukuomba.
Mbona mimi uniheshimu kama mume?
Umekubali niende na mama kesho
Si kesho dadi, leo.
nyumbani? Unakubali niende na yeye
Atakufuata baadaye.
baadaye?
Eh, kuna kitu nataka tuongelelee kwanza.
Akifanya nini?
Mtaenda kuongelea home. Dadi atakuja kuongelea home.
Si hata wewe unaweza kuja huku, si ni kweli?
Mwewe atakuja kuongelea home.
Sema ndio.
Ujue dadi sasa kama mama anaenda pia mimi nita have kwenda.
Ah, bana wewe,
Basi unaweza baki hapa juu dadi, ninaona sasa hii umekuja kusupport huyu, hakuna kitu una nini.
hakuna kuchapwa, utachapwa. Mdomo yangu inafaa kusema usiguswa na uwezi guswa. Nafanya kukuomba mama yako, nitaenda na yeye mufaki vile mlikaaga, ndio bwana yako awe na starehe yake kwa boma yake.
Sawa.
Kwa hivyo niende na mama yako akakae kwake, akitaka kuja anakuja na unampea fare ama anapewa fare anarudi.
Fea anatumanga na umpeanga tumia mama.
Sawa dadi.
Kwa hivyo Ninafanya ukuomba usi
Daddy, hii story inanichokesha. Daddy, hii story inanichokesha. Kama hauta have kunini hii story, tubadilisha story nyingine. Kama ni hii tu, mi nita have tu kwenda. Daddy, please.
Na unaenda wapi?
I'm very sorry.
Na unaenda wapi?
Mi sitakaa hapa alafu tunishinde mkiniongelelea.
Na unaenda wapi?
Nashinda nikiwaambia hakuna secret.
Hiyo yote, hiyo yote ni maongeo mnaongeaga na mama, your mom.
Nitashinda hapa nikisema hakuna secret, hakuna secret. Basi mimi wacha niende kwa madhe. Kama daddy huwezi ni support, wacha nikae na madhe ndiye ananisupportingi. Hiyo sasa mi nimeenda, mi sitakaa hapo. Tashinda nikiwaambia.
Sasa huwezi nisikia.
Sasa dadi, unaona mambo yenye nakwambiaga?
We.
Hivyo ndio mimi naishi kwa nyumba. Sasa you can imagine kuishi na watu wawili kama hawa.
Ni ngumu.
Sasa mimi dadi, hata by the way hata dada alikuwa ameniambia anakuja. Nilikuwa mwambia akuje, ni vile alichelewa but najua atamika atakuja.
Takuja tu tamaliza maneno.
Mzee, pole sana. Nafikiri hiyo sikuwa nime expect, sikuwa natarajia hiyo. Tulikuwa tuzungumzie Baba Mwangi wamesema alikuwa ameitisha kikao tuongeongee kabla hatujaondoka, hatukujua hao wanakuja. Nafikiri ningeomba kabla urudi uhakikishe umemalizana na hii maneno. Usirudi tu nyumbani. Uhakikishe tu ama utuambie wewe mipango yako ni gani.
Mipango ile ninaweza kuwa napanga ni kuenda na bibi yangu kama hatakubali, ndio niwashe huyu kijana.
Lakini unaona hata sasa ukienda na hata akubali na mwende, hawa hawawezi kaa vizuri na amani, kwa sababu unaona kuna siri ambazo zenye Baba Mwangi sijui.
Atakuja kujua juu ya nini.
Sasa dadi, nitajua lini? Kama unasikia bado wanakana saa hii na niko na evidence kwa simu. Hizi ni vichwa mbili.
So not unless sasa atafanya DNA kwanza confirm, kama sio hivyo sijui kitu kingine. Ama Baba Mwangi mwenyewe jiongelelee, maana nisije nika.
Na hapo itabidi mimi nimefanya DNA ili nijue ni secret gani iko hapa katika huyo mtoto na mimi. Kwa kuna mambo mingi sana hapa nafichwa.
Kweli.
Nilikuwa nadanganywa hapa ati Mwangi alianguka. Ati wananidanganya ati ni secret wakasema hata niambie Mwangi ameanguka.
Hata wakati na mimi nitakuomba wakati utafanya DNA, hata mimi uniite nihakikishe ndio nijue ukweli uko wapi.
Na itabidi dadi. Itabidi.
Kweli.
Juu hawa watu.
Sawa eh? Haya, asante sana.
Sinaweza pigia marefu nisikie kama atarudi ama mjaribu eh.
Oi. Sasa hata akirudi kuna kitu atasema kweli?
Haezi.
Pole lakini. My people, thank you for your time and everything. We appreciate you for coming and staying with us. We appreciate everything. May God bless you wherever you are. Be blessed.